Bwana hatari. Bwana, kwingineko twende tukatazame habari kadhaa kuhusiana na michezo na burudani, lakini sasa hebu tuangazie mchezo wa soka. Ni moja kati ya michezo maarufu kabisa duniani. Katika wiki hii bwana, hasa hususan leo siku ya Jumamosi, tuko kwenye kinyang'anyiro cha klabu bingwa Afrika, lakini hasa tuangazie upande ule wa kombe la shirikisho ambako katika fainali ya kombe la shirikisho mwakilishi pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki Simba Sports Club mnyama leo siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 5 2025 majira ya saa 4 usiku hivi katika nchi ya Morocco anakwenda kukipiga na RS Berkane, moja kati ya timu ngumu kabisa katika bara hili la Afrika, lakini bila kusahau Simba wenyewe pia ni sehemu ya huo ugumu. Kumbuka kuwa bwana Simba anayecheza fainali kombe la CAF kwa mara ya pili. Kombe lile linaloandaliwa au mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa Simba ni mara ya pili. Kamata hiyo, wacha acha kupiga piga makelele. Hapana, Simba anacheza fainali za kombe la shirikisho la soka Afrika ni kwa mara ya pili, lakini mchezo wa leo unaonekana hauna shaka, hauna makwarokwaro, lakini kama tulivyotoka Mei ile tarehe 8 ile ilisemwa kipengele. Sasa hii nayo tarehe hiyo 25 kimeingia kipengele. Kipengele hiki bwana ni pale tu mara baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kuhamua mchezo wa mkondo wa pili second leg ukachezwe visiwani Zanzibar. Hapo ndipo kizaazaa kikaanza. Lakini wakati serikali ilituhakikishia kwamba uwanja wa Benjamin William Mkapa pale Lupaso uko sawia na ruksa kutumika wenye mpira wao, wakaja na neno lingine wakasema uwanja bado haujawa sawa. Mimi na wewe hatujui, hakuna usawa wa iko kiwanja kwenye kona ipi, engo ipi, eh? Wapi sio sawa, wapi ni sawa, na ili pawe sawa ni wapi na wapi hapajakuwa sawa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mchezo huu sasa utapelekwa, labda ije taarifa vinginevyo, lakini kwa sasa hivi wametuambia utachezwa kule New Amaan Complex Zenji. Kwa ndugu yangu Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Mwinyi, mzee wa uchumi wa buluu, lazima tukauchangie uchumi wa buluu kule. Hata Tanzania pia, hata Zanzibar pia ni sehemu ya Tanzania, yes. Lakini kutokana na hilo, rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club Bwana Mohamed Dewji, narudia Bwana Mohamed Dewji, ukipenda Mo, yeye bwana ametuma ujumbe wa moja kwa moja kwa rais wa shirikisho la soka Afrika CAF Dr. Patrice Motsepe. Motsepe huyu bwana alishuhudia ile mechi ya nusu fainali kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana kule Afrika Kusini. Aziz Ki alitandika mchomo, piga mchomo wa maana, gonga nguzo juu chini, kipengele kidogo kikaingia. Ile refari msaidizi yule tuliomtengeneza wenyewe akasema sio goli, lakini baadaye jamaa akasema bwana, I was there when the match was played. Na mwisho akamalizia maneno fulani hivi akasema naamini alikuwa goli, lakini mimi sina maamuzi, ibaki kuwa hivyo tu. Lakini rais wa heshima amemtumia barua ya moja kwa moja rais wa shirikisho la mpira Afrika CAF Patrice Motsepe ya kwamba anasikitishwa sana na uamuzi wa kupeleka fainali ya kombe la shirikisho mkondo wa pili kule Zanzibar, na alimwomba sana rais huyo kuliingilia swala hili, kwa maana anaona si sahihi, na hoja ya msingi ni kwamba uwanja una shaka, uko vyema, isipokuwa zaidi unaingiza watu wengi kuliko Amani Zanzibar. Kwa kupeleka mchezo huu kwenye uwanja wa Amani Zanzibar ni kuwanyima fursa wa Tanzania wengi Kukosa kuiona hii mechi muhimu. Bwana, hii ni taarifa kutoka kule pande za michezo, hususan Mo Dewji amesema na ameomba shirikisho la soka Afrika kuangalia upya maamuzi yake ya kupeleka mchezo kule Zanzibar.